Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kufika nyumbani tukiwa salama. Tukiwa kwenye hali nzuri wachezaji wote. Kikubwa tumerudi, tunaangalia michezo yetu ya nyumbani inayofuata ambayo kuanzia katika ligi yetu pia na michezo ya kimataifa. Safari yetu iko nzuri. Tumejaribu kupambana na tumepata hicho tulichokipata. Kwa hiyo kikubwa tumerudi nyumbani, tunajipanga tena nyumbani. Ukiangalia kundi kwa ujumla bado liko wazi kwa mtu yote anaweza kufuzu kwa hatua inayofuata. Kwa hiyo bado tuna nafasi na uzuri tuna michezo miwili nyumbani na mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo kikubwa tunajipanga ili tuweze kufanya vizuri kwa kila mchezo. Kikubwa ni kuchukua pointi 3 ili kuzidi kumsogelea mpinzani wetu, na naamini tunatakiwa tupambane ili tuweze kufanikisha hilo, na sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kucheza michezo ya ligi iliyokuwa mbele yetu, na tunaamini tutaenda kupambana, tutafanya vizuri tu. Siwezi kusema kuwa hali ya hewa imetusumbua, lakini mazingira ya nyumbani na ukopo ugenini vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tulipoteza mchezo, wachezaji tulipambana, tulijaribu kufanya kila iliwezekanavyo ili tuweze kufikia malengo tuliojiwekea, lakini ndo tuliweza kukosa ushindi katika mchezo ule. Kwa hiyo kikubwa tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kikubwa wanajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja ni John Raphael Bocco, lakini pia msikilizaji, awali ulimsikiliza Pablo Franco Martini akizungumza kuhusiana na matokeo ambayo ameweza kuyapata kule, lakini pia akizungumzia mchezo unaokuja. Yale tayari yamekwisha, kinachofuata ni kuelekea ama nguvu zote kuzielekeza katika mchezo unaokuja dhidi ya Biashara United. Msikilizaji, mchezo huu ulitakiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa katika siku ya Alhamisi tarehe 3, lakini mchezo huu umesogezwa mbele. Kwa mujibu wa taarifa kutoka bodi ya ligi, mchezo huu moja kwa moja utapigwa katika siku ya Ijumaa ambayo itakuwa Machi 4 katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 1 kamili. Mchezo huu ndipo utakapopigwa, msikilizaji.